Ya, kitu ambacho unatakiwa ufahamu ni kwamba ufugaji unahitaji sana kujifunza vitu mbalimbali. Sasa leo nakuletea mpya kabisa, hii ni matumizi ya shina la mgomba. Yaani kama unafuga lakini pia una shamba la ndizi, hakikisha migomba yake usiikate na kuitupa. Fanya hivi ninavyofanya. Alafu mwisho unachanganya na pumba kidogo tu, alafu unawekea kuku. Hapo utagundua kuwa umefanya vitu viwili vya muhimu sana. Cha kwanza, umepunguza bajeti ya pumba ambazo huwa ni gharama sana. Lakini kingine ni kwamba umeziongezea pumba zako thamani, kwa kuwa kwenye hilo shina la ndizi huwa lina virutubisho vingi ambavyo nakuja kukutajia hapo. Wanasema ukifuga kuku au bata ukiwapa pumba tupu, maana yake unawasababishia matatizo, kwa sababu pumba huwa na carbohydrate au wanga kwa wingi, wanapata nguvu tu, lakini watadhoofu kwa kuwa hawana protini za kuwakuza, lakini hawana vitamin kwa ajili ya kuzuia magonjwa, lakini pia watakosa vitu vingine muhimu. Sasa nakutajia hapa faida za mashina ya migomba. Kwanza kabisa unaambiwa shina la mgomba lina nyuzi nyuzi. Wanakwambia kama kuku wako anaharisha, akila vyakula vya nyuzi nyuzi, basi kuharisha kuna kata kwenyewe automatically. Kwa hiyo kwa wale ambao kuku wao wana matatizo ya kuharisha, basi shina la mgomba ni kitu cha muhimu sana. Lakini cha pili ni kwamba shina la mgomba lina mafuta. Kama ulikuwa ufahamu, kiwango kidogo sana cha mafuta kimo ndani yake. Hivyo kuku anapokula anajijengea mafuta ndani yake ambayo atamsababisha aweze kuumba yai vizuri baadaye. Lakini pia kuongeza kinga kwenye seli zao. Lakini kingine ni kwamba shina hilo la mgomba huwa na protini. Ya, kama ulikuwa hujui, protini ambayo inasababisha ukuaji wa wanyama wote inapatikana ndani ya mgomba. Kwa hiyo unaongezea tu hapo. Lakini pia ina potassium na vitamini B6. Hizo ni muhimu mno kwa kuku kwa kuwa humsababishia kuwa na afya njema, lakini kinga dhidi ya magonjwa. Kosa kumpa kuku wako shina la mgomba, basi hakikisha unamtafutia vyanzo hivyo vya faida ambazo nimezitaja kwenye vyakula vingine ambavyo najua utaingia gharama. Kwa hiyo hakikisha cha kwanza ukishakata mgomba wako unauweka sehemu nzuri, alafu unaanza kukata kama unavyokata kabeji. Unakata taratibu, kisha maliza kwa kiwango ambacho unaweza kutumia kwa siku moja au mbili, basi unachukua panga au kama una mashine ile ya kublend, ya kugrind, unaweza ukaingiza ili zitoke chembe ndogo ndogo sana. Mimi natumia panga kama unavyoona hapo, na chop mpaka zinakuwa laini kabisa na punje ambazo hata kuku kifaranga anaweza akatumia. Nikishamaliza hapo nachanganya na pumba. Kama umekata migomba mingi labda siku mbili na tatu, kwa hiyo unaweza ukaifungia aidha kwenye ndoo au kwenye rambo. Hakikisha hewa haingii. Kishamaliza bana, weka sehemu nzuri, kwa kuwa virutubisho vinakuwa vingi vinatoka nje, tofauti na kama ukiwapa fresh wanakula, lakini virutubisho vinatoka baada ya kwenda kwenye tumbo na process ile inakuwa ndefu. Kwa hiyo wanaenda kujisaidia kwa virutubisho vingine vinakuwa vinatoka. Lakini unapo ferment, yani kufungia ndani ya sehemu ambayo hamna hewa, unafanya vile virutubisho vitoke nje na inakuwa rahisi kuku kila tu vinaenda kutumika moja kwa moja ndani ya miili yao. Ndio maana watu wanafanya ferment. Kwa hiyo kama unafanya fermentation unaweza kutumia pia njia hiyo hata kwenye majani ya mgomba, majani mengine ambayo unaweza kutumia kwa siku 3, 4 na hata wiki kama unaweza, ikiwa process zako ni safi. So ukishamaliza unachukua migomba Ambayo umeikata unachanganya na pumba kwenye kiwango fulani. Sasa kama unazingatia sana mlo wako wa kuku, unaweza ukachanganya hapo na premix, unaweza ukachanganya pia na vitu vingine, ili mradi kuhakikisha kuku anapata mlo kamili. Na hii sana sana kwa kuku ambao wanafungiwa ndani, hautajuta.